Ndio hivyo, yani wewe sioni kama ana makosa. Mume wako huyo hapa anapiga. Naamini bila shaka atakuwa amefika.
Halo.
Eh, halo.
Vipi? Nimeshafika hapa hivi. Nimesema namba 21.
Eh, ndio.
Nimeshafika hapa sasa.
Ah, sasa hiyo ring light imefungwa au?
Ah, vifaa vimegawanyika gawanyika hivi, utavifunga mwenyewe.
Ah, vipo kwenye box lake.
Viko kwenye box.
Basi kama utojali hapa naomba uje kunifungia hapa ndani. Kuna sehemu waga na shoot ndio nataka uje kunifungia hiyo ring light. Kama utojali samahani.
Ah, na haraka sema ngoja nije nikufungie chap kwa sababu hivi havinaga mambo mengi.
Basi nakuja kukufungulia mlango hapa.
Haya.
Sasa sikia. Nenda kwenye kile chumba pale na dada yako. Samahani dada, naomba muende kwenye kile chumba samahani. Alafu mimi nitawaita. Nisaidie hiyo mic nisaidie mara moja sasa. Nendeni kwenye kile chumba pale jamani. Bwana mtazamaji, jamaa amefika hapa na bwana mtazamaji amefika ndani hapa, kwa hiyo lazima niwe makini isije ikatokea varangati yoyote. Sasa kwenye kuepusha hili sije kaonekana kama mbona kama wanashuti au nivae tu. Ngoja nivue kwanza hii niweke pembeni, mtu asijue kwamba kuna chochote kilikuwa kinaendelea. Nakuja. Karibu sana, karibu.
Ndo hapa eh?
Hapa ndo tunaandaandaa hapa. Huyu kijana wangu waga ndo
Mbona kama yeye anashuti shuti?
Anashuti ndo anatesti testi mwanga kama upo vizuri. Sasa tukaona tunahitaji kuongeza ring light.
Ah, sawa. Sasa stop kwanza sasa au?
Ah, yani hapo sawa sawa, hajaanza kurekodi, anaangalia tu mwanga kama upo vizuri, wala rekodi. Ukinifungia nadhani nitakuwa vizuri zaidi.
Hizo nafikiri hata zina kazi.
Ah, hii inchi 30
Hii inchi 35.
35. Wapo wanaandika nchi mwisho kwa wanipige.
Hamna. Inchi 35 tunaona.
Ah, ndio. Basi nadhani ukitufungia itakuwa vizuri zaidi.
Inchi 25 zilikuwa zimeisha, nikawa nakupigia muda mrefu kweli.
Ah, sawa, mule muda kuna shughuli nilikuwa nafanya. Nadhani nilikuwa mbali na sasa hapa nataka nipate taa zingine kama hii sijui unazo.
Kama hii.
Eh. Wala na shuti shuti kipindi cha redio bwana.
Ah, hizi taa kama hizi zipo.
Ndio.
Ila ni za kuagiza.
Ah, za kuagiza.
Zinakuja yani kwa oda, yani hatutoagi moja moja.
Ah, zinakuja kwa oda.
Tukipokea oda ya watu tunaagiza afu tunawaletea.
Ah, sawa. Basi sawa, hiyo nifungie itakuwa vizuri zaidi.
Hiyo umesema na ngapi?
Eh? Hiyo ifunge tu, nadhani ukifunga tu nitaweka hata hapo.
Ah.
Maana yake hapa tulikuwa tuna testi, nadhani kesho ndo tutaanza kufanya hiyo shooting.
Kuna shida kabisa. Hizi na sasa hivi kweli zimekuwa dili.
Eh, hizo dili. Sema
Mchana kunakuwa kama usiku kunakuwa kama mchana.
eh. Unajua sasa hivi maisha yamekuwa mtandaoni.
Zinasaidia kweli wafanya biashara nini.
Sasa hivi vijana wote mtandaoni, wafanya biashara mtandaoni. Kama umeshaifunga hapo tu hivyo natosha. Kuna kijana nadhani anajua kuzifunga, nita inani vizuri mimi mwenyewe.
Hii huwa yake ni wa kuchomeka.
Ah, sawa. Nitaiweka vizuri, hamna shida. Box lake.
Hili hapa. Ndio lingine la.
Basi kaa hapo kidogo ili nikufanyie muamala. Hapa tulikuwa tunajaribu kushoot shoot.
Ah, mbona ni content creator?
Eh, mimi mwenyewe bwana ni content creator, unijui?
Ah. Nakusikiaga bana.
Ah, mimi bwana content creator. Ila mimi na shoot shoot kama daktari.
Sikiaga bana. Ah, ndio maana makoti makoti.
Eh, ndio maana makoti. Eh, karibu sana brother.
Ah, shukrani sana.
Sawa bwana.
Mimi yenyewe nilikuwa kuna mahali na wahi, kwa hiyo ningemaliza chap chap.
Ah, unawahi sana? Kwa hiyo basi sawa, nadhani hapa kila kitu kipo poa. Nadhani mwanzoni pale ulisema kwamba unifahamu.
Ah, ndio.
Sawa bwana. Hapa lakini naomba uwe mpole kidogo. Hatufanyi kwa nia mbaya, tunafanya kwa nia njema.
Nini tena?
Kwa lengo la kujenga, kwa sababu sisi ni kama ndugu, sisi ni familia. Watanzania ni wamoja. Kuna huyu binti hapa, nadhani unafahamiana naye. Au sio na wasiwasi, ni kitu cha kawaida. Kuna binti hapa anaitwa Grace, sijui unamfahamu?
Grace.
Grace.
Grace. Majina nishalisikia nyumbani.
Ushalisikia manake umjui au?
Ah, yani kama nyumbani kuna Grace, kuna Grace.
Ah, ambaye ni nani yako? Ah, ni nani yako?
Yaani mdogo wa mke wangu.
Ah. Sawa, basi sasa hapa kuna kitu kidogo tulikuwa tunataka tukiweke sawa. Naomba kama utojali nikuvalishe mic.
Ah, mic ya nini tena?
Ah, sasa kuna hiyo issue nilikwambia, sijui kuna watu wengine content creators wengine wanaweza kuhitaji ring light hivyo.
Ah.
Kwa hiyo nadhani itakupush kama nani, kama masuala ya matangazo.
Haina shida.
Basi hamna shida, hiyo unaweza kaiweka tu hapa.
Ndio wanafanyagaje hivi?
Hiyo unaiweka tu hapo. Au hata ukishika mkono.
Haya mambo yenu bana.
Sawa bwana. Huyu Grace msio unamfahamu?
Ah, Grace namfahamu.
Ni shemeji yako.
Eh, shemeji yangu mdogo mdogo wa mke wangu kabisa huyo.
Ah, kwa hiyo unaishi naye pale.
Eh, tunakaa naye.
Yeye mambo ya content haya hana.
Ah, sijawahi kumuona hata hajawahi kuniambia.
Ah, sawa. Na Dylan ni mwanao? Anaitwa Dylan au Diane?
Dylan.
Dylan. Ah. Mamake naye ni mchakalikaji kule Kariakoo.
Mamake anauza mashuka pale Kariakoo.
Ah. Sawa, basi huyu mama Dylan yupo hapa, nipo naye.
Ah. Upo naye wapi?
Nipo naye hapa.
Ah, mbona hawajaniambia kama wanakuja hapa?
Wapo hapo, amekuja hapa na amekuja hapa kwa biashara zake hizo za mashuka. Hii shuka ameniletea yeye. Hii shuka ameniletea yeye, ameniuzia yeye shuka. Mama yake na Dylan. Mama Dylan, nakuomba samahani, nakuomba.
Kwani kuna nini tena?
Hamna tatizo lolote hapa. Nakuomba ukae hapa samahani.
Hapa.
Kaa hapa itakuwa vizuri. Kaa tu au miguu haipiti hapa.
Baba watoto.
Mama mtu.
Mambo ni mengi.
Jamani. Hata hatujawao jamani.
Ah, wale ni utaratibu wenu kwao. Sawa bwana, basi naomba nikupatie mic.
Asante.
Mambo ya
Samahani, unamfahamu binti alikuwa anaitwa Judith?
Yeah. Judith alikuwa mfanyakazi before, mfanyakazi wetu.
Alikuwa mfanyakazi wenu.
Yeah.
Si ndio dada? Sawa. Judith aliacha kazi nyumbani kwako.
Yeah.
Kwa sababu zipi labda?
Ah, mke wangu alituambia mambo ya kifamilia.
Ni mambo ya kifamilia.
Alisema huko kwao sijui kuna shida na nini anataka kwenda, kwa hiyo tukamruhusu tukamwachia.
Kwa hiyo alikwambia wewe au alimwambia mke wako?
Mke wangu ndo alikuja kuniambia kwamba mfanyakazi wetu kuna shida hivi na hivi imetokea. Mimi nikamwambia it's okay.
Kwa hiyo akaondoka. Sawa. Mimi naitwa Ivan, ni content creator. Relationship content creator, na hapa tayari tupo kwenye kipindi Maabara ya Mahusiano. Na hiyo hapa mic tuonyesha moja kwa moja inafanya kazi. Na yule kijana ambaye nilikwambia labda arekodi anarekodi, ila nilikuwa naomba utulivu wako kwa sababu sio kwa nia mbaya.
Inapostiwa au?
Hatuposti popote. Hatuposti popote. Grace unamfahamu ambaye ni mdogo wake na mke wako?
Yeah, Grace namjua vizuri tu.
Sawa, una ukaribu naye wote?
Hapana, mke wangu tu ndo alimleta nyumbani.
Ah, tulia dada, niachie mimi dada, usiharibu dada, usiharibu. Usiharibu dada, niachie mimi. Maswali yote nitauliza mimi. Wewe tulia hivyo hivyo.
Kwani kuna nini?
Ah, hakuna chochote kibaya ambacho unapeleka dada, unaharibu dada, unaharibu.
Mimi naona yani
Usifanye hivyo. Unaharibu sasa. Hatuko hapa kwa ajili ya kuharibu. Eh? Wewe tulia, mimi nimekwambia wewe tulia, mimi nitalimaliza mimi mwenyewe.
Okay, fine.
Umesikia brother? Usiwe na wasiwasi wote, hakuna tatizo lolote. Hapa tupo kwa ajili ya kujenga. Huyu binti Grace una uhusiano nao wote?
Hamna.
Una uhusiano naye?
Sina.
Umewahi kumtongoza kimapenzi?
Hapana kabisa.
Kabisa toka ndani ya moyo wako.
Kabisa, mdogo wake mke wangu, kwa hiyo siwezi nikafanya jambo lolote.
Na hujawahi kumtongoza wala?
Ala, hata sijawahi kujaribu.
Sawa. Hujawahi kujaribu kumtongoza.
Mke wangu sina kupenda jamani.
Ngojea. Umewahi kumpa zawadi yoyote ambayo mke wako hajui?
Hakuna.
Umewahi kwenda naye popote?
Hakuna. Zaidi ya mke wangu sijatoka na mtu.
Umewahi tamani kwenda naye popote?
Ngoja kwanza, ngoja dada, niachie mimi.
Uliza na hilo, umewahi tamani kwenda naye popote?
Ngojea dada, ngojea hapo unaharibu.
Jibu, umewahi tamani kwenda naye popote?
Unajua siwezi kwenda naye mahali bila wewe.
Dada, niachie mimi. Wewe tulia. Umewahi kwenda naye popote?
Hakuna.
Hujawahi kwenda naye popote?
Sijawahi. Yaani kila mahali nikienda naenda na mke wangu.
Na huna hata mazoea nao karibu, ni namba yake unayo lakini.
Namba yake ninayo ya of course, kwa sababu vitu vingine kuna siku napiga tu simu nyumbani namuelekeza kama mke wangu hapata.
Sawa. Naomba nipatie simu yako.
Simu yangu.
Alafu nataka tuangalie mawasiliano yako wewe na Grace yalikuwa yanalenga nini? Yaani WhatsApp na kawaida. Si anatumia WhatsApp Grace? Nipatie tuangalie.
Ni swala la chap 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 chap.
Unataka unieleweshe kwanza simu yangu ya nini kwanza
Chap chap, acha
Tunataka tuangalie mawasiliano yako wewe na Grace, mlikuwa mnawasiliana kitu gani?
yani? Hayo mambo atakuwa ananiambia mke wangu.
basi naomba nisaidie simu yako.
Sio hapa sasa.
Naomba unisaidie simu yako.
Sio hapa sasa. Siwezi nikakupa hapa.
Siku nyingine sio unanipa. Naomba unisaidie simu yako. Basi hapo, mume wangu, naomba nisaidie simu yako.
Sio hapa sasa. Simu nakupaje hapa kwa watu?
Kwa hiyo nitoke utanipea. Nikitoka hapo utanipea.
Ndio.
Nipatie, natoka nayo nje.
Unajua nini?
Kwani kuna nini?
Unajua unafanya mambo yanakuwa mengi brother. Ungekuwa ushanipa tu simu mimi mwanaume mwenzako ningeangalia kitu.
Natoka nayo nje.
Huyu binti una mawasiliano naye una? Umesema wewe una mawasiliano naye kawaida kumwagiza tu sijui kumpiga simu.
Kabisa.
Lete tuangalie tu.
Sasa nini kinakutia ugumu hapo? Nini kinakutoa hapo ugumu?
Tunaangalia mawasiliano yenu yalikuwa salama au sio salama. Wala sio kwa nia mbaya, na hata usiogope brother.
Lakini kwa nini tufike paka huko kwenye simu?
Bana,
Tunataka wewe umesema una mawasiliano naye kabisa na unajiamini. Basi lete tuhakikishe.
Sasa kwa nini tunafikia paka huku kwenye simu yangu?
Yaani lengo ni kujua ulikuwa unawasiliana na huyu binti au la.
Kuwasiliana naye nimemwambia nilikuwa namuelekeza shughuli nyingine.
Giza linazidi.
Unamuelekeza shughuli au
Kaka samani, giza linazidi. Mtoto yupo nyumbani peke yake, sawa? Tufanye chap chap, chap chap, chap chap baba, tuondoke.
Kama ni hivyo basi tutaangalia huko kwingine.
sasa mbona unarudisha sasa? Simu mbona unairudisha mfukoni sasa?
Hatuwezi tukaangalia hapa.
Kwa hiyo mtaenda kuangalia nyumbani.
Kwani nini kinakutia ugumu? Hebu toa simu tumalize tuondoke, tumalize tuondoke hapa.
Nimekwambia kwanza nimefika hapa sielewi kinachoendelea.
Sasa si ndio utoe simu uendelee kuangalia nini kinaendelea?
Hapana, siwezi nikatoa simu.
Leo kivumbi. Umesikia brother? Huyu binti mahusiano naye kimapenzi au
Naomba tumuite Grace.
kabla ya huko? Unashangaa nini sasa?
Naomba tumuite Grace. Wewe unahisi hapa mdogo wangu sijaja naye?
Kwani he.
Unahisi hapa mdogo wangu sijaja naye?
Hivi brother, mbona unanichekesha?
Hem, twende nyumbani kwanza.
Nyumbani kufanya nini? Ili limeanzia hapa linaishia hapa.
Twende nyumbani. Twende nyumbani.
Tukitoka mengine
Huyu jamaa
Twende nyumbani.
linaanzia hapa linaishia hapa.
dada, mimi nina uhakika huyu jamaa kweli amemtongoza yule binti.
Binti gani?
Huyo Grace umemtongoza umemtongoza.
Naomba tumuite Grace.
Eh?
Mke wangu unao?
Naomba tumuite. Unanijua? Unanijua nikiwa na hasira, unanijua. Naomba tumuite Grace. Oya kaka, unachelewa, tumuite Grace.
Ngoja kwanza brother, basi twende taratibu. Weka tu wazi tusifikie huko. Unafikia
Kubali, kubali tuende nyumbani, mtoto giza linazidi.
yule binti umemtongoza hujamtongoza?
Sijamtongoza.
Huyu Judith ulikuwa unamtongoza hujamtongoza?
Shida nini? Shida nini?
Sijawahi kutongoza.
Maana inasemekana hata huyu Judith sababu ya kwa unamjua dada kama huyu ni mwaminifu.
Mke wangu ananijua mimi ni mwaminifu.
Bana.
Huyu Judith inaonekana sababu ya kuacha pia kazi nyumbani kwako ni wewe ulikuwa unamsumbua.
Kwanza hayo mambo yameanzia wapi?
Mambo yameanzia kwamba wewe unamsumbua Grace, unamtaka kimahusiano ukiwa unajua ni shemeji yake, unamnyima amani.
Kweli?
Wewe ni shemeji yake.
Mdogo wangu.
Hapana, sijawahi kufanya hicho kitu.
Grace njoo.
Kweli?
Sawa, kama hujaifanya njoo, Grace yupo. Grace njoo. Njoo, njoo, njoo kaa hapo Grace. Kila kitu hapa tutajua ukweli kabisa.
Na yule azime kamera yule anayerekodi basi.